Hali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na mfuatiliaji wa makala haya? Karibu uungane nami katika makala haya ambayo kwa leo tutaangazia moja ya shughuli muhimu zinazochangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya uchumi wa familia na jamii, si tu katika uzalishaji wa asali kama wengi walivyozoea, bali pia kwa manufaa mengine ya kiikolojia na kilimo. Leo tutaangazia kuhusiana na shughuli ya ufugaji wa nyuki zinazofanywa na kikundi cha ufugaji nyuki katika kata ya Mwendakulima katika halmashauri ya manispaa ya Kahama, ambapo shughuli hii wameifanya kwa zaidi ya miaka 15 na kujipatia manufaa mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Mimi ni Baraka Ngofira, mwandaaji na msimulizi wa makala haya, ambapo leo tutaangazia jinsi ambavyo kikundi hiki kimenufaika na ufugaji wa nyuki na jinsi kuanzisha ufugaji huu na changamoto zinazoweza kutokea. Hapa Bi Rehema Juma ambaye ni katibu wa kikundi hiki anaanza kwa kueleza historia ya kikundi hiki na sababu hasa zilizochangia wao kujiingiza na kuwekeza katika shughuli hii ya ufugaji wa nyuki.
Kikundi hiki kilianza mwaka 2010. Kilianza kikiwa na wanachama 50 waanzilishi. Lakini kulingana na sababu mbalimbali na sheria tulizokuwa tumejiwekea kwenye kikundi, kwamba mtu asiposhiriki kikamilifu majukumu ya nyuki anafutwa. Tumeenda hivyo tukabaki waanzilishi 25. Lakini baadaye tukawaza, sisi waanzilishi 25 umri unaenda, itafika mahala tutahitaji nguvu kazi. Tukaamua kuongeza vijana 25. Mpaka hivi sasa kikundi kina watu 50. Vijana wa kike wako 10, vijana wa kiume 15. Kikundi waanzilishi wanawake tuko 10, wanaume wako 15 na kuleta jumla ya watu 50. Tulianza kwa kupata mafunzo kutoka kwa walimu toka chuo cha nyuki Tabora Tawili. Tulipata mafunzo ya ufugaji, tukapata mafunzo ya darasani, lakini pia tulifanya mafunzo kwa vitendo. Tuliamua kuanzisha ufugaji wa nyuki baada ya kuona watu wengi hawajihusishi na ufugaji wa nyuki. Lakini tulikuwa tunatambua, kwa sababu tulikuwa tunafuga kienyeji, tukawa tunatambua kwamba zao la nyuki lina faida. Tulipopata mafunzo, tukatoka kwenye kufuga kienyeji, tukaamua kufuga kisasa. Tukapata mafunzo ya ufugaji wa kisasa, tukaendelea kupata elimu mbalimbali, tukapewa elimu ya utundikaji mizinga, uvunaji hadi uchakataji hadi kumfikia mlaji. Hatukuishia hapo, tukaamua kusajili kikundi chetu halmashauri. Tukapata usajili wa kwanza mwaka 2013. Tumeenda, lakini baadaye tukaamua kubadilisha tena usajili kwa sababu katiba yetu inabadilika kila baada ya miaka 3. Tukabadilisha, tukapata katiba mpya inayotuongoza hivi sasa. Bado hatukuishia hapo, tukasajili kikundi chetu BRELA, tukapata jina la kikundi. Tukaendelea kupambana, tukapata barcode. Tulijisajili GS1. Tulivyopata barcode, tukaamua kushughulikia masuala ya TBS. Sasa hivi kikundi chetu kimeshapata TBS, asali yetu ina ubora. Tuliona ufugaji wa nyuki tutafuga, lakini tutatunza mazingira. Zamani eneo tunalofugia lilikuwa linakatwa mkaa. Watu walikuwa wanakata kuni, wanachoma mkaa. Sisi tukaamua tulinunue lile eneo tuanze ufugaji ili tutunze. Lakini mifugo ilikuwa inapita mle na kuharibu miti. Sasa hivi eneo letu ni zuri, lina miti ya asili mizuri.
Kuwepo kwa kikundi hiki kumekuwa mbaraka mkubwa kwa wakazi wa kata hii, hasa vijana ambao wamenufaika kwa kiasi kikubwa kwa kupata mafunzo ya ufugaji nyuki na wao kujumuishwa kama wanakikundi ili waweze kujifunza njia nzuri ya ufugaji na utunzaji wa nyuki na mazao yake.
Jamii inayotuzunguka kwanza kabisa imenufaika kwa kuchukua vijana kuwaweka kwenye kikundi kujifunza ufugaji wa nyuki. Tulivyokuwa wana kikundi 25, tulikuwa ni watu wazima wote. Tumeendesha mradi wetu, lakini baadaye tukakaa tukashauriana, tunahitaji nguvu kazi ya baadaye, na kuna vijana ambao wako majumbani hawana ajira. Tukaamua kushirikisha vijana Ili kusudi hata kama sisi tutachoka, tutakuwa baki kuwa washauri, mradi wa nyuki hautokoma. Huu ni mradi endelevu. Tukaamua tushirikishe vijana wetu, hata kama leo na kesho mimi nitaamua kupumzika, kikundi kitaendelea, vijana wataendelea kufanya kazi na wao wataendelea kuajiri vijana wenzao na hatimaye kuelimisha wengi na kuleta ufugaji wenye tija wa nyuki kwa vijana na jamii kwa ujumla. Mwanzo ilikuwa ni ngumu kupokea. Kuna baadhi ya vijana walikuwa anakuja leo, kesho anakimbia. Lakini hatukukata tamaa. Tukaendelea kuwafundisha taratibu taratibu mpaka sasa hivi baadhi ya vijana tumeweka kwenye vitengo tofauti tofauti. Zamani tulikuwa tunabeba wenyewe kwenda kusambaza asali. Sasa hivi tunawatuma vijana. Lakini tulichukua vijana watatu tukawapeleka Singida kwenda kujifunza mafunzo zaidi ya ufugaji wa nyuki. Wamejifunza na wamerudi. Hatukuishia hapo. Tulichukua jinsia zote. Tulichukua vijana wa kiume wawili na wa kike mmoja, wakaenda kujifunza Singida. Wamerudi hao, tukawa tunahitaji tena kupata mafunzo kutoka SIDO. Tukachukua tena vijana watatu, tukapeleka SIDO, wakapata mafunzo na wao ya uchakataji, ufugaji na kila kitu. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kuwapa mafunzo mbalimbali na kuendelea kuwapa motisha na hamasa. Tunashukuru sasa hivi vijana wetu wameitikia vizuri, wamekuwa wakishiriki vizuri, na ndio maana hata kwenye kikao pale umeona kuna vijana na wazee. Kwa maana hiyo sisi tunasema hata baadaye tukichoka, mradi huu hautoishia hapo, na tunatamani kabisa tupate na kikundi kingine ambacho kitaweza kusaidia vijana kama jinsi tunavyosaidia sisi. Lakini kingine, kuna wafugaji wenzetu ambao wanafuga hawana kikundi. Tumekuwa tukinunua bidhaa zao na kuziweka hapa, wanauza kwa jumla badala ya kuhangaika wanatembeza kuuza rejareja. Lakini tumekuwa tukiwasaidia kuwafundisha ili waweze kuvuna kisasa. Na kingine, jamii tumeisaidia. Unakuta kuna mwingine alikuwa anatembea umbali mrefu kupata asali mbichi kwa ajili ya matumizi ya dawa. Sisi tumekuwa tukiwauzia hapa, maana asali yetu huwa hatuchemshi, tunauza asali mbichi.
Kikundi hiki kinamiliki ekari 16 za pori katika kata Mwendakulima pamoja na mizinga zaidi ya 400 ambapo hufanyia shughuli zao za ufugaji nyuki pamoja na utunzaji wa mazingira, huku wakiungwa mkono na serikali kupitia mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri kupitia mapato ya ndani, ambapo kwa kikundi hiki kimenufaika na mikopo hiyo, ambapo wanakiri kuwa imewasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuendeleza mradi huu.
Wamewezeshwa, wamepata mafunzo mengi, lakini ni wanufaika wakubwa wa mikopo ya 10% kutoka halmashauri ya manispaa ya Kahama. Wamenufaika kupata mkopo, ikawezesha kununua poli kama hili mnaloliona, lakini wamenufaika kupata mizinga. Mwaka jana walipata mizinga kutoka kwa mkurugenzi, ambapo alifanikiwa kupewa mizinga 100, na mpaka sasa wametundika kwenye miti na wanajivunia kupata asali wanapovuna.
Sisi mkopo wa halmashauri tulipokea milioni 2. Milioni 2 hiyo tulikuwa na uhitaji wa eneo. Tuliongeza eneo la eka 1 kwa ajili ya ufugaji wa nyuki. Tunashukuru ilitusaidia na tuliweza kurejesha kwa muda tuliotakiwa tukamaliza, na malengo yetu ya kuongeza eneo tulifanikiwa tukaongeza kwa muda tulioutaka.
Ufugaji wa nyuki umejikita katika uzalishaji wa bidhaa maarufu kama vile asali, nta na sumu ya nyuki. Lakini faida za nyuki si tu katika uzalishaji wa bidhaa hizi, bali pia katika mchango mkubwa katika uchavushaji wa mimea. Kama tujuavyo, nyuki ni moja wa wadudu muhimu zaidi kuhamasisha uchavuaji, na bila ya wao mazao mengi ya kilimo yangeweza kupungua. Ambapo katika pori hili wanakikundi hao wanafuga nyuki wakubwa katika aina mbili za mzinga, ikiwemo ile ya kienyeji na ile ya kisasa.
Hii mizinga, kuna mizinga aina mbili. Ya kwanza tuna mizinga ya biashara ya maboksi. Ya pili tuna mizinga ya masanduku kama mnavyoiona hii. Mizinga hii katika mizinga ya biashara yenyewe ina mvuno Wa miezi mitatu unavuna asali. Kwa mizinga hii ya masanduku ina mvuno wa msimu kuanzia mwezi wa 6, bahati kama nzuri, na mwezi wa 10 navuna hii mizinga ya maboksi. Tunafaidika, unaona, tunasomesha jamii yetu na pia tunatoa mafunzo katika vijana ambao wanaotaka tuwape mafunzo na wao ili wapate kujifugia ufugaji wa nyuki. Tunatoa elimu kwa kuwaelimisha na wao wafuge nyuki ili wajikwamue kimaisha yao. Katika matumizi yetu ya mizinga aina mbili, kwanza ile ya biashara ina mvuno wa mwaka mmoja mara tatu. Miezi mitatu unavuna asali, miezi mitatu unavuna asali, na ndio ina ubora zaidi wa kutoa mazao mengi, maana ina sehemu nyingine ya asali tupu, sehemu nyingine ya malkia. Inakuwa ni haraka sana kujaza asali. Hii mizinga ya maboksi yenyewe ina mvuno wa kuvuna mwezi wa 6 na wa 10 unavuna. Sasa hii ya biashara inakuwa ina faida kuliko ni hii ya maboksi, maana yenyewe ina mvuno wa aina safari mbili, na ya kawaida yenyewe maana ina sehemu ya asali ni yote ya ujumla humo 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 ya masega humo ya asali ya makinda matoto, ndio maana inakuwa mvuno wa mara mbili. Hapa tulichagua kulingana na mvuto wenyewe, mioto ya chakula cha nyuki. Hii miti ina maua ya chakula cha nyuki, ndio tukaamua kufugia hapa. Hapa tuna aina ya nyuki moja tu, hatuna aina ya nyuki mbili. Ni wale wakubwa, hatuna nyuki wale wadogo. Hawa nyuki wakubwa wenyewe ni haraka kuwavuna makundi yao, maana ukishatundika mzinga tayari unawapata, wanaingia kwenye mizinga na ndio inakuwa rahisi kuwapata. Katika kikundi kama ni kikundi, wakati tunapewa mafunzo tulipewa hayo kwamba aidha ukipata hiyo funzo na wewe utundike na wewe mizinga ya kwako ili upate faida ya kikundi. Kimfano, kunao wamo humo wana kikundi wana mizinga yao, wenye mizinga 6, wenye mizinga zaidi ya hapo. Sasa anavuna naye kupata nini? Manufaa ya kujinufaisha yeye mwenyewe. Kimfano kama mimi hapa nina mizinga 60 ya kwangu na nimetundika, na ninaomba Mungu kama akinijalia na mimi nipate kujikwamua kwa elimu niliyoipata kupitia kwenye ufugaji wa nyuki.
Katika dunia ya leo ambapo mabadiliko ya tabia nchi na uhaba wa chakula ni changamoto kubwa, ufugaji wa nyuki unaonekana kuwa suluhisho linalosaidia katika utunzaji wa mazingira na kuimarisha mazao ya kilimo, ambapo hapa wafugaji hawa wanaeleza vile shughuli hizo zinavyosaidia katika uhifadhi wa mazingira.
Kuna kamati tofauti tofauti ndani ya kikundi. Kuna kamati ya poli inashughulika na masuala ya poli. Kuna kamati ya mauzo inashughulika na mambo ya mauzo. Kuna kamati ya usafi inashughulika na mambo ya usafi. Kuna kamati ya nidhamu inashughulikia nidhamu zote za kikundi. Sisi tumejipanga kwa kweli vizuri, tunajitahidi kudhibiti, tunaenda kukagua shamba letu na ili kubaini kwamba leo kuna hiki kimetokea. Tukikuta kwamba labda kumetokea changamoto, labda huyu amekata mti na tukafanikiwa kumkamata, tutampa onyo, lakini tutampeleka kwenye uongozi ili akapate onyo, na akirudia akaja kubainika tutamtoza faini.
Katika mazingira unayoona kama haya, kwanza, jambo la kwanza, unapotaka utundike mizinga yako ili ipate makundi na kupata asali kwa wingi, kwanza, mara ya kwanza waga tunakuja unakagua sehemu yenyewe ya kutundikia mizinga, kuna mazingira yepi. Ukishaona pale mazingira hapa ni mazuri, ndio unaleta mzinga wako, na mzinga wako umeshausafisha kila kitu. Ukishamaliza kusafisha na kuvukishia, unakuja kuutundika, tayari nyuki unapata na asali unapata kwa wingi. Hapa mazingira kama unayoyaona hapa, hii miti, maana wakati unapotundika ule mzinga mpaka uangalie ule mti uko kwenye aina upi, usije ukatundika tu mradi umetundika, maana inawezekana pale pana wadudu, yule nyuki wasije wakakaa kwa muda mrefu wanahama.
Kwa nyuki ni nadra sana kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali kama ambavyo yanapata jamii ya wadudu wengine wanaofugwa. Wadudu hawa husumbuliwa na wadudu wengine ikiwemo sisimizi, Mchwa na funza ambao huwatishia kwa nyuki, hivyo kusababisha nyuki kuhama na kukimbia katika mizinga, jambo ambalo humfanya mfugaji kupata hasara. Ambapo hapa wafugaji hawa wanaeleza namna bora wanavyokabiliana na changamoto hii, ikiwemo changamoto za kibinadamu za wafugaji na wakataji wa miti.
Huwa tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara. Unaweza kukuta labda mzinga umehama, nyuki amehama au mzinga umeanguka. Kitu cha kwanza kama umeanguka huna nyuki, una ubebo unaweka juu ya mti angalau sije kaliwa na mchwa. Alafu unaenda kutoa taarifa kituoni utakaporudi kituoni, kama nimefika kule site nimekuta mzinga moja au mbili, au kuna shida hii na hii na hii na hii. Kama ni shida ya polepole, siku ya kikundi tumekutana, unatoa shida za huku ulizoziona. Na ukaguzi huo tunafanya sio mmoja tu. Yeyote anaweza akatembelea akawa na kumbukumbu zote za hapa. Na kama kuna wadudu kwenye chini ya mti, tuna ile dawa ya unga ya kumwagia mwagia hivi. Sisimizi wanakuwa hawapendelei tena kuja hapo. Hata sisimizi, hata siafu, sungusungu hawapendi tena. Na wakati mwingine tena unakuta mzinga hauna nyuki, inabidi mpange ratiba ya kuja kuushusha ili muangalie kwa nini nyuki hawamo. Inaweza kuwa labda alihama, alishambuliwa au haujakamata tu moja kwa moja, unaushusha, unamaliza kushusha, unausafisha na baadaye unaweka nta. Sisi tunaita kuambika. Nta ni yani ndio chambo kama vile samaki iweke, lazima iwe kamnofu fulani hivi. Yale marashi ya nta yatawaita nyuki waje watamani kuingia humo ndani. Na wadudu wa nyuki wengi, mojawapo kuipo kama nilivyosema sisimizi, sungusungu na nini, na kuna mwingine tena anakaa kwenye mzinga pale kwa nje, yeye anaitwa simba wa nyuki. Simba wa nyuki yeye kazi yake ni kumuiba nyuki yeye mzima mzima na afya yake, anatoroka naye. Huyo ameshakuwa chakula cha kwake huko. Sasa nao ni familia, wako wengi. Kama ni wako wengi kwenye sehemu hiyo, hapo kwa kweli una shida. Inabidi sijui utafanya fanyaje tu, maana wale wadudu ni wengi mno. Lakini sasa sisi hatujapata bahati ya kuwa na wadudu kama hao kwa eneo hili la kwetu. Kwa hiyo mzinga wetu ni salama na ni wadudu wengine wengine tu wasumbufu, mafunzo ambao wanakulaga masega.
Changamoto nyingine tuliyokuwa tunakabiliana nayo kabla hatujadhibiti ilikuwa ni maji. Tumechimbwa kibwawa mle shambani, watu walikuwa wanaweka mifugo wananywesha maji, tunakuta nyuki hawana maji. Lakini tukashirikiana na uongozi wa mtaa eneo letu lilipo na kata, wametusaidia sasa hivi mifugo haipiti ovyo ovyo kwenda kuharibu maji.
Bandika mabango ambayo yanazunguka eneo la shamba letu. Mabango hayo yanamzuia mtu asiingie kufanya shughuli nyingine yoyote humu ndani. Pia mfugaji yeye, ukibahatisha kumkuta na unamwambia aondoke kwa ajili ya usalama wake, maana nyuki ni nyuki, unaweza kumshambulia yeye au mifugo yake. Kama asikii basi asisikia la mkuu ataona kuu. Maana umeshamwambia narudia tena kuja hivyo hivyo. Lakini binadamu ni binadamu, ni wagumu sana kuelewa.
Mbali na kikundi hiki kuwa na watu wengi, kwao kimekuwa ni fursa, kwani kumewasaidia kujenga na kudumisha umoja wao, tofauti na ilivyo kwa vikundi vingine ambavyo vimeshuhudiwa mizozo isiyokwisha inayopelekea hadi kundi kuvunjika. Lakini wao wamewezaje kumudu kuwa kwa pamoja kwa muda wote huu?
Tulianza 25 tukavumilia, tukakubaliana. Sisi tumeamua kuwa wamoja na tufanye kazi kwa bidii. Tulifanya kazi kwa bidii bila kupata chochote kwa kipindi cha miaka 5. Kwa sababu hapo tulikuwa tunaongeza maeneo ya kufugia na kuongeza mahitaji tuliyokuwa tunahitaji. Baada ya hapo tuliamua kuwa kila inapofika mwezi wa 12 kabla ya sherehe za kusherehekea Krismasi na mwaka mpya, tulikuwa tukitoa mafungu. Tunaangalia kipato chetu, tunaangalia tunahitaji matumizi gani, tunaangalia tubakize kiasi gani kwa ajili ya kuendeleza kikundi na kuweka akiba ambazo zinaweza kutusaidia tutakapohitaji. Kile kiasi tunachotoa tunaamua kugawana. Tuliweka viwango tofauti tofauti. Waanzilishi walipata kiwango chao na vijana tulikuwa tunawapa kiwango chao, ili tuweze kuwapa motisha waone kwamba kumbe huku kuna faida. Kadri unavyozidi kushiriki unaendelea kunufaika. Tuliendelea hivyo. Lakini pia kwa jamii, ili waweze kuona tunachokifanya. Kuna mtu anaweza akaja akasema, Mwanangu ameungua moto, tulimgawia bure. Mimi labda ninaumwa, nimeambiwa nitumie asali, tuliweza kuwapa, na wengine tuliwauzia kwa bei nafuu. Hicho ndicho tulichofanya mpaka kikundi kikadumu. Lakini tulikuwa na vikao vya mara kwa mara kuwekana sawa na kufata kanuni na taratibu za sheria za kikundi tulizojiwekea ili kulinda kikundi. Kikundi bila kuweka sheria lazima kisambaratike. Lakini kwa sababu tuliweka sheria, ndio maana mpaka leo kipo na kinaendelea kukua na kitaendelea kuwepo.
Katika kikundi hiki kuna kauli mbiu inayochochea maendeleo ya ufugaji nyuki kwa tija, kauli ambayo inawapa moyo wa wao wafugaji kufanya kazi kwa bidii pasipo kujali maumivu watakayokutana nayo kwenye zoezi zima la uvunaji wa asali.
Tuliamua kuwa na kauli mbiu hiyo kwa sababu unapotaka zao la nyuki lazima utadungwa na nyuki. Ina maana unaenda kumnyang'anya mazao yake. Unapotaka zao, unapofikisha huku zao la nyuki hakudungi tena, tayari ile imeshabadilika kuwa ni zao, umelitoa porini umelileta nyumbani. Lakini hapo hapo tukasema nyuki ni mali. Nyuki ni mali kwa sababu yale mazao yake utauza, utapata pesa, utajenga nyumba, utasomesha watoto, utapata malazi safi na mavazi. Ndio maana tukasema nyuki anadunga, nyuki hadungi, nyuki ni mali.
Changamoto kubwa kwa wafugaji wengi ni upatikanaji wa soko kwa bidhaa wanazozizalisha, ambapo katika kundi hili soko si changamoto.
Soko kwa sasa hivi ni zuri kwa sababu tunauza mzigo wetu naenda, lakini mfadhili wetu hakututupa, katupa tenda. Kila mwezi tunapeleka asali Buzwagi. Tunaweza tukapeleka lita 100, lita 50, lita 70, inategemea na uhitaji wa mwezi huo.
Wafugaji hawa wana malengo mengi ambayo wanatamani kuyafikia kwa baadaye,
Malengo yetu na mipango yetu ya baadaye ni kuwa na kiwanda kikubwa, tuweze kuajiri vijana wengi wa kike na wa kiume, lakini tuweze kuuza asali yetu ndani na nje ya nchi.
na hapa wanatoa kilio chao kwa serikali.
Serikali, sisi ombi letu ni kwamba watusaidie kuweka uzio. Hapa ofisini kwetu hatuna uzio, kwa hiyo tunajikuta ulinzi wa mali zetu sio mzuri sana.
Kazi hii inatajwa kuwa moja ya kazi yenye maslahi makubwa, japo faida yake inahitaji uvumilivu wa muda mrefu, ambapo ushauri unatolewa kwa vijana na vikundi vya kina mama kuna namna nzuri ya kuwekeza kwenye ufugaji wa nyuki kwa kunufaika na mikopo inayotolewa na halmashauri.
Wasichague kazi. Tunawaomba sana vijana wajiunge na ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki ni mzuri, ufugaji wa nyuki unavusha.
Kuna hii kazi kwanza unamuelimisha bwana, ile kazi ya nyuki haisumbui. Kwanza kazi ya nyuki haikupi gharama kwamba lazima kila siku jidamke asubuhi kwenda kwenye shamba la nyuki. Wewe utaenda shamba, siku ngumu kwako ni siku ya kwanza kuja kutundika mzinga au kuandaa mtaji wa hiyo kazi hiyo. Ukishatundika mzinga wako hapo, basi kwa wiki unaweza ukatembelea mara moja au usitembelee kabisa ndani ya wiki moja. Kwa hiyo inakupa nafasi ya kufanya kazi zingine, wala haina usumbufu. Lakini vijana wanataka kazi ya malipo chapu chapu. Lakini hii kazi mzee inalipa vizuri mno. Ukivumilia ni polepole. Lakini vijana wanakubali, lakini kwa kukokota sana. Kwa vijana ambao tunao kwenye kikundi, wale vijana ndio wamekubali dini ya kwetu, ndio wanapokea mafunzo hapo walipo, wanaendelea kupokea mafunzo kidogo kidogo. Hawajaiva bado sawa sawa, ila wameanza kuiva. Tunatarajia sisi tunaenda kuisha. Kwa hiyo na wenyewe watashika hizi hatamu hizi.
Tunawaomba sana vijana wajiunge na ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki ni mzuri, ufugaji wa nyuki unavusha. Tuwaombe sana wasitegemee ajira serikalini tu, wajiajiri kwa kufuga nyuki. Kwanza zao la nyuki halina gharama kubwa. Ukishaandaa mzinga wako, ukatundika vizuri, ukawa unaenda kuukagua kama makundi yameingia. Tunafanya usafi mara moja au mara mbili kwa mwaka, unasubiri kuvuna.
Mimi naomba wale vijana wawe na moyo mmoja tu wa kupenda hii kazi na wapende kushirikiana, wawe na umoja. Maana kazi ya nyuki huwezi kufanya peke yako. Kwa mfano ukiwa mchoyo, maana yake hutaki kupata elimu nyingine, ukaja mwenyewe kulina asali peke yako. Je, ukinasa kwenye mti au kidondoka, msaada wa pili utautoa wapi? Si mpaka kesho watu wakukute.
Tena ni bahati tu akupita mtu kukukuta hapo. Saa nyingine atakuta umeshaliwa na wadudu.
Unapopata mkopo kutoka halmashauri, tekeleza mkopo kwa lengo lilokusudia. Kama uliomba fedha kwa ajili ya mradi fulani, fanye mradi huo kwa uaminifu na kwa kutekeleza kwa adabu kubwa. Kwa wale ambao wanaochukua fedha wanashindwa kutekeleza kwa fedha walioiombea, tuwashauri waache tabia hiyo, kwa sababu wanarudisha maendeleo ya serikali nyuma badala ya kusonga mbele. Wanapochukua fedha kwa ajili ya lengo fulani, waende wakaifanyie kazi kwa lengo hilo. Wanapoibadilishia matumizi, wanabadilisha mradi, chanzo chake ni kukimbia na kushindwa kurejesha kwa wakati. Hivyo wanapoomba fedha, wajiunde kikundi kizuri, watu walio sahihi watafanikiwa kama kikundi cha nyuki walivyofanikiwa. Na ndio maana watu wengi wanawatembelea, wanakuja kujifunza, lakini wasichoke kupata elimu kila siku. Wawe karibu na maafisa wa serikali, watavuna walichokipanda.
Mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umejifunza mengi kuhusiana na shughuli za ufugaji wa nyuki, kuwa shughuli zenye manufaa mengi kwenye kilimo, mazingira na uchumi wa familia. Japo kuna changamoto zinazoweza kuonekana na kuathiri shughuli za ufugaji nyuki, ikiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi, maarifa ya kutosha na usimamizi mzuri wa mizinga yanaweza kusaidia kufanikisha ufugaji huu kwa mafanikio makubwa. Mimi ni Baraka Ngofira, mwandaaji na msimulizi wa makala haya. Hadi wakati mwingine, nikutakie wakati mwema.